Uhali gani mtazamaji wa Azam TV? Kumbuka kutunza na kulinda vyanzo vya maji kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na vizazi vijavyo. Nikukaribishe katika makala hii inayoangazia kuimarika zaidi kwa huduma za matibabu katika hospitali mpya ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga iliyopo kata ya Mwawaza katika mtaa wa Negezi manispaa ya Shinyanga. Kupitia makala hii tutakwenda kuona namna ambavyo huduma za matibabu zimeimarika katika hospitali hii mpya, uwepo wa vifaa vya kisasa vya utoaji wa huduma, uanzishwaji wa huduma mpya za kibingwa ambazo haikuwepo hapo awali tangu kuasisiwa kwa hospitali hii zaidi ya miaka 60 iliyopita, sanjari na kuimarika kwa huduma ya mama na mtoto, hali ambayo imechangia kupunguza vifo vya watoto wachanga na mama wajawazito. Mwandaaji na mtayarishaji wa makala hii ni Kasisi Costa. Nikusihi tu ungana nami mwanzo hadi mwisho nitakapokuambia kwa heri. Mtazamaji, mkoa wa Shinyanga kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 zilizofanyika mwezi Agosti zinaeleza kuwa una jumla ya watu 2,241,299, sawa na wanaume 1,102,879, huku wanawake wakiwa 1,138,420. Mkoa huu wenye jumla ya wilaya tatu za Kahama, Shinyanga na Kishapu unazo halmashauri sita za Kahama Manispaa, Shinyanga Manispaa, halmashauri ya Kishapu, halmashauri ya Shinyanga, halmashauri ya Msalala na Ushetu, ambapo serikali imeimarisha huduma kwa kujenga hospitali za wilaya kwa kila halmashauri. Kwa mjibu wa taarifa za idara ya afya ngazi ya mkoa, zinaeleza kuwa mkoa huu una jumla ya zahanati 260, vituo vya afya 36, kliniki 15 na hospitali 10 zikiongozwa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga iliyopo eneo la Mwawaza ambayo ndiyo muhimili wa huduma katika mkoa huu. Dkt. Luzira John ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Hapa anabainisha historia ya uanzishwaji wa hospitali hii ambayo awali ilikuwa ikitoa huduma zake katikati ya mji wa Shinyanga ikijulikana kama hospitali ya government.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Shinyanga inapatikana katika kata ya Mwawaza, mtaa wa Negezi, ni kilomita 5 kutoka katikati ya mji wa Shinyanga. Hospitali hii imepitia katika madaraja mbalimbali hadi kufikia kuitwa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Shinyanga. Ilianza kama kituo cha kutolea huduma za msingi baada tu ya vita ya pili ya dunia mwaka 1947. Imeendelea kutoa huduma kama kituo cha kutolea huduma mpaka mwaka 1974 ilipobadilika rasmi na kuwa hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Na mwaka 2010 ilipanda hadhi na kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Hospitali hii inahudumia takribani ya wananchi milioni 2 wa mkoa wa Shinyanga pamoja na wananchi wa mikoa jirani kama mikoa ya Mwanza, Simiyu, Tabora na Geita, hususan kwa wilaya zinazopakana na mkoa wa Shinyanga. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Shinyanga ina moto wa kuongeza au kuimarisha huduma za kibingwa pamoja na huduma za uchunguzi kwa wagonjwa au wananchi wa mkoa wa Shinyanga na wananchi wa mikoa jirani. Kwa upatikanaji wa huduma za kibingwa katika hospitali yetu ya Rufaa mkoa wa Shinyanga kwa ujumla umesogeza huduma ya kibingwa katika mkoa wa Shinyanga na kupunguza adha ya wagonjwa kusafiri mwendo mrefu kwa ajili ya kwenda kupata huduma za kibingwa. Tuna miundombinu pia mizuri ya kisasa katika hospitali yetu hii ukilinganisha na hospitali ya zamani. Pamoja na kwamba bado hayajawa mengi, lakini serikali imeendelea kutenga pesa kwa ajili ya kwenda kuongezea miundombinu ya majengo katika hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa wa Shinyanga.
Dkt. Luzira anasema kuwa mwaka 2022 huduma zilihamia hospitali mpya ya Mwawaza na matibabu kwa wananchi yameimarika na kusaidia huduma bora kutolewa.
Hospitali yetu ya Rufaa Mkoa wa Shinyanga mwanzoni ilikuwa inatoa huduma katika hospitali ya zamani inayopatikana mjini, lakini toka mwaka 2014 serikali ilitenga eneo kwa ajili ya kufanya kuanzisha ujenzi mpya wa hospitali mpya ya Rufaa Mkoa wa Shinyanga, na tulianza kutoa huduma katika hospitali mpya iliyoko Negezi tangu tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2022.
Kaanza kutoa huduma kwa awamu, na tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 huduma zote za rufaa za mkoa wa Shinyanga zilihamia katika hospitali hii ya Negezi. Kuna idara kuu 10 ambazo zinapatikana kwenye hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Shinyanga. Idara ya kwanza ni huduma ya wagonjwa wa nje pamoja na magonjwa ya dharura. Kitengo hiki kimeendelea kuimarika sana katika kutoa huduma kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Shinyanga. Ikiwa ni pamoja na serikali imetupatia vifaa vingi kwa ajili ya kutoa huduma za dharura katika kitengo chetu hicho. Kitengo kingine katika hospitali yetu ni kitengo cha magonjwa ya ndani. Magonjwa ya ndani tukimaanisha kama ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa presha au shinikizo la damu. Idara hii pia imeendelea kuimarika, inaona wagonjwa wa nje kama kliniki zake za shinikizo la damu pamoja na kisukari zinafanyika mara mbili kwa wiki. Idara nyingine ambayo inapatikana kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga ni idara ya magonjwa ya upasuaji. Idara hii pia imefanikiwa kuwa na daktari bingwa mmoja kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wenye magonjwa ya shida ya upasuaji. Idara nyingine kubwa katika hospitali yetu hii ya rufaa ni idara ya magonjwa ya kina mama na uzazi. Nayo pia tuna magonjwa ya wanaoonwa kwa nje au tuseme OPD, na pia tunaona wagonjwa waliolazwa katika hospitali yetu hii. Na idara hii pia ina daktari bingwa mmoja kwa magonjwa ya kina mama na uzazi, na kliniki zake zimekuwa zikiendelea mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Wagonjwa wenye shida ya kuhusiana na uzazi wanaonwa katika kliniki hizo, na tuna daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi.
Ujio wa huduma za kibingwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga ambazo hazikuwepo zinatajwa kupunguza adha kwa wananchi kusafiri umbali mrefu hadi jijini Mwanza. Uwepo wa huduma za kibingwa ikiwemo CT scan imekuwa mkombozi kwa Wanashinyanga na ukanda wa jirani.
Kutokana na huduma ya madaktari bingwa katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Shinyanga, ila pia kuwepo na vifaa mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi imepunguza namba ya wagonjwa ambao wanapewa rufaa, kwa sababu wagonjwa wengine wanapewa rufaa kwa ajili ya kufanya kipimo. Sasa mgonjwa ambaye ni mahututi unampa rufaa kwenda Bugando, atakuwa barabarani kwa lisali moja nusu mpaka masaa mawili. Kwa ajili ya adha usafiri, chochote kinaweza kikatokea njiani na watu wengine walifariki kabla hawajafika Bugando. Sasa kwa kuwa huduma zinapatikana hapa, vifaa vinapatikana hapa, madaktari wanapatikana hapa, kwa hiyo imepunguza wagonjwa ambao wangeweza kupelekwa Bugando na wakapata changamoto kabla hawajafika Bugando kupata matibabu yao wakiwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga.
Licha ya kuimarika huko kwa huduma, changamoto ni sehemu ya utoaji wa huduma. Dkt. Luzira anasema kuwa bado wanakabiliwa na changamoto za uchache wa miundombinu ya majengo, jengo la kuhifadhia miili, sambamba na changamoto za barabara ambayo ni kilomita 5 za vumbi kutoka mjini Shinyanga, ambayo hutoa adha kwa wagonjwa na ndugu wanaofika kuona wagonjwa hao.
Kuna changamoto kadhaa ambazo zinatukumba katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Shinyanga. Changamoto ya kwanza ni baada ya hospitali kuhamishwa kutoka mjini kuja huku, wananchi wengine wameona ni mbali sana, kilomita 5 kutoka mjini, na kutokana na ubovu wa barabara ambalo limejengwa sio kwa kiwango cha lami, kwa wakati kama huu wa kiangazi kuna vumbi sana na barabara inaharibika mara kwa mara. Kwa hiyo miundombinu ya barabara ni changamoto pia inayotukumba katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Shinyanga, lakini serikali imeshaahidi kutujengea barabara kwa kiwango cha lami kwa mwaka wa fedha huu 23 24. Changamoto nyingine ni tunapata wagonjwa ambao wamechelewa kufanya maamuzi ya kuja kupata huduma, wanakuja katika ugonjwa ambao uko katika stage mbaya. Kwa hiyo nasisitiza tu wananchi pia waone umuhimu wa kutafuta huduma za matibabu mapema kabla ya ugonjwa wao ujawa mkubwa sana. Na wengine wanaanzia kwa waganga wa kienyeji, wanakaa muda mrefu kule kwa mpaka wanafika huku wakiwa katika hali ambayo sio nzuri.
Mtazamaji wa Azam TV, kuimarika huku kwa huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa ni tegemeo kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga na mikoa jirani. Wataalamu mbalimbali waliobobea wamekuwa wakitoa huduma kwa mfumo wa kisasa kama wanavyobainisha.
Maabara ya Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Shinyanga inatoa huduma bora na za kisasa. Kwa sasa maabara inatoa huduma za uchunguzi wa magonjwa ya binadamu tofauti tofauti, figo, ini, moyo, wingi wa mafuta kwenye mwili. Pia maabara ya rufaa ya mkoa inafanya uchunguzi wa kugundua maambukizi kwenye damu, inafanya blood culture kwa kutumia mashine ya kisasa kabisa ambayo ina detect vimelea vya wadudu kwenye damu kuanzia masaa 24 hadi siku 5. Inaweza kutambua na ikatupa alert kuweza kumsaidia daktari kabla hamjaendelea kufanya uchunguzi mwingine, mnakuwa tayari mmeshajua kuwa kwenye maambukizi kuna shida. Pia maabara ya rufaa ya mkoa inafanya uchunguzi wa kugundua selimundu kwa kutumia mashine ya kisasa HB electrophoresis machine ambayo itatambua selimundu imesababishwa na shida ipi, ni sickle cell disease, sickle cell trait, thalassemia. Hizo zote ni aina ya magonjwa ambayo yanasababisha upungufu wa damu. Pia maabara ina mashine nyingine ambayo inaweza kutambua Afinion, pia inaweza kutambua HbA1c, nayo ni kipimo ambacho kilikuwa hakifanyiki yao kipindi cha nyuma, kwa sasa kinafanyika. Hicho kipimo kazi yake kinatambua ufuasi wa dawa kwa mteja mwenye shida ya sukari. Pia tunazo mashine za kisasa tofauti tofauti. Tuna mashine za full blood picture ziko mbili, tuna Celldyne Ruby, pia tuna DVH5. Hizi ni mashine ambazo za kisasa ambazo nishukuru tu uongozi wa hospitali kupitia serikali ya awamu ya 6 ambayo jukumu lake ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizo bora. Tumeweza kununua mashine za kisasa ambazo zipo katika maabara yetu. Pia maabara yetu tunatumia mfumo wa kisasa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunajua mtu lazima aje na karatasi, aandikiwe kwenye makaratasi, asubiri. Sasa hivi tunatumia mfumo elektroniki. Mgonjwa ataonwa na daktari, ataodewa vipimo vyake kwenye mfumo. Maabara tutapokea vipimo kwa kutumia mfumo na pia tutatoa majibu kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo mgonjwa atafika maabara, atachukuliwa vipimo vyake, atarudi kwa daktari, majibu yake atayapata kupitia mfumo.
Tunahudumia pia wagonjwa wa dharura wote wanaofika katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Na tunaamua sasa wagonjwa hawa wa dharura wakishafika hapa na kuwa stabilize, wakishakuwa stable, tunawasiliana na madaktari husika wa idara, wanakuja hapa wanawaona na kutoa maamuzi aidha kuwapeleka theater au kuwapeleka wodini na kuendelea na huduma katika wodi husika. Lengo kuu la idara yangu ya OPD na EMD, lengo kubwa kwanza ni kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma stahiki. Wanapata huduma stahiki wanapokuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga.
Idara ya mama na mtoto ni eneo muhimu ambalo watoto huimarishwa afya zao. Kitengo hiki hususan kile cha dharura kimekuwa mkombozi baada ya kupata vifaa vya kisasa vya utoaji wa huduma bora kwa mama na mtoto.
Kwa ujumla tunadili na matibabu ya watoto, kwa ujumla watoto ambao ni wagonjwa, lakini pia tunapata watoto ambao wanakuja kwa ajili ya medical check up. Medical check up ni kwamba kuangalia maendeleo yao au mama amekuwa na wasiwasi na kitu gani. Vyote hivyo tunafanya utathmini na pia kuweza kudili na hizo changamoto za hiyo tathmini. Lakini pia tumekuwa tukijikita pia katika kutoa elimu kwa jamii pia kama idara ili kuweza kupata kujua namna gani ya kujikinga na magonjwa na vitu vya kufanya pale ambapo changamoto inapotokea ambayo inahusu afya za watoto. Lakini pia tumeenda mbali zaidi kama hospitali. Moja ya kitu ambacho tunatoa katika hospitali ni kuhakikisha kwamba vituo vya chini ambavyo viko chini ya hospitali ambavyo tunatakiwa tuvisimamie kuweza kutoa kwamba vinaboresha huduma zao zikae vizuri. Kwa hiyo pia tunatoa elimu Ya ndani kwa ujumla kwa watumishi wa afya ambao wanaendelea kutoa huduma kwa watoto. Kisha boresha huduma na watu wakapata huduma stahiki, vifo vitapungua. Kwa hiyo kwa ujumla ndani ya hizi miaka mitatu kwa ujumla, kwa kweli juhudi hizi zimeendana na changamoto ya kupunguza vifo hasa vya watoto wakubwa. Na bado tunaendelea kupambana na kupunguza vifo vya watoto wachanga. Magonjwa yanayoongoza kuleta wagonjwa kwenye idara za watoto ni magonjwa ya njia ya hewa ambayo ni pamoja na mafua, ni pamoja na donda koo, ni pamoja na pneumonia. Haya magonjwa kwa kweli yamekuwa yakisumbua watoto wetu kusababisha wanakuja hospitali mara kwa mara. Lakini zaidi sana kuna magonjwa ambayo yanahusiana na magonjwa yasiyoambukiza kama sickle cell. Sickle cell inaleta changamoto mbalimbali kwa watoto wetu kwa sababu tunasema akipata kama upungufu wa maji kidogo basi inakuta kwamba anaanza kupata maumivu makali na kuletwa hospitali. Na wengi wanaweza kuleta wameishiwa damu, ukahitaji kuongezewa damu.
Hii hapa tulipo hapa ni sehemu ya kupokelea watoto, yani sehemu ya resuscitation. Mtoto anapokuja admission, transfer in, tunampokea hapa kwa ajili ya kufanya resuscitation pamoja na kufanya triage. Yaani ukishamaliza kufanya resuscitation mtoto wako amekaa sawa, utafanya triage sasa. Huyu mtoto ni term, ni mweke wapi? Au ni premature, ni mweke upande wa premature. Unaendelea na huduma nyingine zinazofuata. Kwa kweli mabadiliko ya kupata vifaa vya vitendea kazi yamesaidia sana kuokoa watoto wengi. Maana unapopata kifaa cha kumwangalia mtoto mapigo yake ya moyo yakoje, sukari yake ikoje, unapata mwanzo mzuri wa kumsaidia mtoto. Lakini awali tulikuwa labda hatuna hivyo vifaa. Unafikiria kwamba labda mtoto atakuwa na shida hii mpaka upeleke vipimo vikuletee, lakini hapa moja kwa moja vile vya awali unavipata na unagundua shida ya mtoto huyu, hawezi kupumua, nimweke kwenye oksijeni. Huyu ana sukari kidogo, nimuongezee sukari. Huyu amekuja na sukari nyingi, nifanyeje ili kuipunguza sukari? Kwa hiyo vitendea kazi kwa kweli vinatusaidia sana.
CT scan ni huduma ambazo zilikuwa zikipatikana katika hospitali kubwa za kanda ikiwemo hospitali ya kanda Bugando, hospitali ya kanda ya KCMC na hospitali ya taifa Muhimbili, sasa ni Shinyanga. Daktari bingwa wa radiolojia hapa anabainisha kuimarika kwa huduma za radiolojia.
Idara hii inatoa huduma za uchunguzi wa magonjwa na huduma hizo ni X-ray, ultrasound pamoja na CT scan. Awali hali haikuwa nzuri kusema ukweli, kwa sababu mgonjwa mmoja alikuwa anachukua muda mrefu, na ilikuwa baada ya kumpima unachukua ile x-ray unaenda kuisafisha kwenye chemicals ambayo inachukua muda, lakini vile vile inaleta ugumu kwenye kazi. Kwa hiyo kwa maana nyingine wagonjwa wamepata faida, lakini na sisi watu wa huduma imeturahisishia kwenye majukumu yetu. Huduma kubwa ambazo zinatolewa na kitengo chetu kwa sasa, kitengo kina uwezo wa kutoa huduma za uchunguzi kwa maana ya x-ray. Vile vile kuna huduma ya ultrasound ambayo mara nyingi kwa wamama wajawazito ndio wanapata huduma pale. Vile pia tuna huduma za CT scan ambazo hapo kabla wagonjwa ambao walitakiwa kufanyiwa vipimo vya CT scan iliwalazimu kwenda hospitali ya kanda Bugando kwa ajili ya kwenda kupata huduma hiyo. Lakini kwa sasa huduma hizo zinatolewa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga na wananchi wanapata huduma hizo kwa urahisi na kupunguza usumbufu na gharama ambazo zilikuwa sio za lazima.
Mtazamaji, wanufaika wa huduma hizi ni wananchi. Hapa wanabainisha Mariam Zaharani, Hidaya Msuya na Kadashi Mazoya ni wakazi wa mkoa huu wa Shinyanga waliofika hapa kupata huduma.
Kwa kweli huduma za hapa ni nzuri, kwa sababu mimi nalazwa mara ya pili. Mara ya kwanza nikuja na changamoto na mtoto wangu alijaa tumbo, tukafika hapa, wakafika wakamuona. Madaktari kwa kweli wamejitahidi kadri ya uwezo wao, na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, yuko nyumbani. Sasa hivi huyu ana changamoto ya damu, baadaye wamekuja wamegundua na changamoto nyingine ya tonsils. Nashukuru huduma zao kwa kweli.
Tunashukuru kupata hospitali mpya nzuri kama hii, kwa kweli ni faraja kwa Wanashinyanga. Ni faraja kwa Wanashinyanga, ni nzuri. Tulikuwa tunapata shida, unakuta nani kidogo mnaambiwa nenda Mwanza, wakati mwingine uwezo wa kwenda Mwanza unakuwa ni mdogo, unaona. Lakini kama huduma zote zitapatikana hapa hapa, Inakuwa ni yani mtu unatafuta tu zile gharama tu za hapa hapa karibu nyumbani kuliko ni ile nani usafiri wa kwenda mbali kama Mwanza, huduma usafiri labda mahala pa kufikia na nini hivyo.
Kwa ujumla tunashukuru huduma za hapa ni nzuri. Kama hivi sasa hivi mimi nimekuja hapa sijiwezi, ningelazimika kwenda mbali, lakini sasa hivi nimekuja kwenye hii hospitali, naamini nitapata huduma nzuri. Tunaishukuru serikali kwa hilo, kwa sababu sisi wananchi tukiletewa huduma karibu na makazi tunapokaa ndio tunafurahi, inatupunguzia usumbufu, gharama, usafiri.
Matibabu haya ya dharura ni moja ya nguzo za utoaji wa huduma kwa wagonjwa, ambapo huduma za dharura katika hospitali hii zinatajwa kuongeza ufanisi wa utoaji wa matibabu kwa wagonjwa, kama anavyobainisha daktari bingwa wa kitengo cha magonjwa ya dharura.
Maboresho haya ya kupata hivi vifaa vipya kwa kweli yamesaidia sana katika kuharakisha utoaji wa huduma. Kwanza, awali ilikuwa ni ngumu sana kumhudumia mgonjwa, huna hivi vifaa, huna monitors, hujui vital signs zinavyobadilika kwa mgonjwa. Lakini sasa hivi unamhudumia mgonjwa, wakati huo huo vital signs zinasoma hapo hapo, unaona mabadiliko ya mgonjwa wakati unamhudumia mgonjwa. Pia hata wagonjwa hawa wa nje hawa wa OPD na bima, kabla hajaingia kwa daktari, kuna chumba maalum kiko pale, anachukuliwa vipimo vyote, anachukuliwa blood pressure, anachukuliwa pulse rate, anachukuliwa temperature, anachukuliwa uzito, anachukuliwa urefu. Kwa hiyo mgonjwa anakwenda kwa daktari, tayari majibu yake yameshatumwa ya vipimo vyake kwenye system. Daktari inamrahisishia daktari kuendelea na matibabu kwa mgonjwa. Mwanzoni tulikuwa tuna vifaa hivi, tulikuwa tunakwenda mgonjwa anakwenda kwa daktari anapata tabu, daktari anaanza kusumbuka kuchukua vipimo kwa mgonjwa. Sasa hivi vifaa vipo hapa.
Tumeletewa majengo, tumeletewa vyombo vya kisasa ambavyo kwa wagonjwa wetu kwa ujumla, na maana huduma zetu zimeimarika kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano jengo letu tunavyoona tuna vifaa vingi ambavyo hatukuwahi kuwa navyo katika hospitali zetu za serikali. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa hospitali hii, kama wauguzi, tumefurahi sana kwa sababu huduma zetu zimeboreka na wagonjwa wetu wanapata huduma stahiki. Tumepunguza ile kukimbizana kimbizana kutafuta labda vifaa au nini. Unakuta hapo zamani mgonjwa akija, muuguzi anakimbia anatafuta kifaa hiki, wakati huo mgonjwa anaendelea kufanyaje? Kuumia. Lakini kwa sasa hivi kila kitu tunapata sehemu husika. Mshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Mfamasia katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, Deogratias Ngofongo, anabainisha juu ya upatikanaji wa dawa kwa wagonjwa wanaofika kupata matibabu katika hospitali hiyo.
Upatikanaji wa dawa uko vizuri, tuna dawa zinapatikana kwa zaidi ya 97% kwa sababu tuna source tofauti za kupata dawa. Kwa hiyo tunaomba dawa kutoka MSD, na kama ikitokea wakawa dawa hawana, maana yake tuna option ya pili kutafuta dawa kutoka kwa Washtiri. Tunajitahidi kupata dawa kadiri ya mahitaji ya hospitali. Kwa hiyo wagonjwa wanakuja na wanahudumiwa vizuri, dawa zote zinapatikana. Na pia tuna kitengo kingine cha infusion, tunahusika kwa kutengeneza drip. Tunatengeneza dawa zetu sisi wenyewe hizi za fluid kama normal saline, Ringer lactate, dextrose, D10 na mchanganyiko wote kulingana na matumizi au mahitaji ya hospitali.
Huduma tunazozipata kwenye hospitali hii ya rufaa Shinyanga, huduma ni nzuri na matibabu tunapata vizuri. Tofauti naona inakuwepo kwa sababu gharama zinakuwa nafuu, tofauti na gharama za kwenda Bugando kurudi. Sasa tunazipata kwa karibu zaidi, kutoka Nindo Isamagazi kuja hapa ni kama kilomita 50, tofauti na Mwanza kilomita 160.
Hivi karibuni katika ziara yake mkoani Shinyanga, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipongeza hospitali hii ya rufaa kwa kuimarisha utoaji wa huduma kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga.
Kipaumbele cha awamu ya sita pia chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha upatikanaji wa huduma za kibingwa, na ndiyo maana tuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Tunaye daktari bingwa wa watoto, lakini eneo jingine pia tumeangalia daktari bingwa wa masuala ya ENT, lakini pia tunataka daktari bingwa wa dharura, emergency medicine, tunataka tuwe nao angalau wawili, na daktari bingwa wa, tumeona eneo jingine tuliongeze urology, mkojo nao kuna changamoto nyingi sana za mambo Ya njia za mkojo sasa hivi. Unajua jinsi maendeleo haya na uwekezaji mkubwa ambao Rais Samia amefanya, lazima tuwe na watu wenye ujuzi na sifa za kuhudumia au kutoa huduma.
Mtazamaji wa Azam TV, bila shaka umepata mengi kupitia makala hii iliyokuwa ikiangazia namna ambavyo huduma za matibabu zimeimarika katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Mtayarishaji na mwandaaji wa makala hii ni Kasisi Costa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV, burudani kwa wote.
Azam TV, burudani kwa wote.